Watu waovu hawapendi kukemewa, hususan wanaotumiwa na roho za ukoo au mizimu. Wewe mseme tu hapo umekosea, uone kama atakuangalia vizuri, uone kama atatembea na wewe kwa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hawapendi kukemewa. Kwa nini? Kwa sababu hawapendi kuonywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni nguvu inayotengeneza kesho yako. Unataka kuitengeneza kesho yako iliyo njema, hakikisha unatenda vema kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kwa sababu alikuwa mwaminifu. Okay, angalia kitu kingine. Walitafuta sababu za kumshtaki Danieli lakini hawakuzipata. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mwaminifu. Mstari wa 5 anasema ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu za kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu. Ngoja turuke huko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uende ukaangalia ule mwisho wake. Nataka uende ukaangalia mistari ya karibu na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mistari ya karibu ya mwisho, nianzie mstari wa 20. Anasema, naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sababu ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Angalia anavyomtamkia mema mtu ambaye alitia sahihi yale maandiko yalimuingiza kwenye tundu la simba, hakuweka chuki. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuitengeneza kesho yako, lazima uwe ndani yako hauna chuki. Hata kama unajua mtu huyo amekunenea mabaya, hata kama unajua mtu huyo anakuwazia mabaya, ondoa chuki ili umzidi viwango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unajua mtu huyo ananena mabaya kwa ajili yako, usije ukawaza kumtendea uovu, usije ukawaza kumtendea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Danieli anajua huyu ni mtu ambaye ametia sahihi mimi kuuawa, huyu ni mtu ambaye ametia sahihi haya maandiko, mimi kutumbukizwa kwenye tundu la simba. Lakini mfalme alipomwita akamwambia, mfalme uishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Chuki zimeua kesho za watu wengi. Chuki zimeua mafanikio ya watu wengi. Chuki zimeua baraka za watu wengi, kwa sababu kuna watu unawachukia leo. Walikuwa lango lako la mafanikio, walikuwa lango lako la baraka, walikuwa lango la kesho yako iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu uliowachukia leo ni lango la kesho yako iliyo njema. Leo umegombana, lakini ndiye msaada wako. Leo umebishana, lakini ndiye aliyebeba majibu yako. Leo umegombana, lakini ndiye aliyebeba maono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupishana naye siku moja sio na unakaa uongee. Umeokoka au hujaokoka? Unakaa umenuna, unayanunia mafanikio yako, unainunia kesho yako, kwa sababu kesho yako inahitaji watu watakaofanya wewe ufanikiwe, watakaofanya taasisi yako iendelee, watakaofanya kazi kwenye kiwanda chako, watakaofikiri kwa ajili ya kampuni yako, watakaofikiri kwa habari ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakaosimama kama wazo lako. Wewe lazima uhakikishe unasimama sawa sawa, usije ukawachukia watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Chuki inaua kesho yako. Na ndio maana kuna vitu unaweza ukawa unavitamani lakini vipo kwa mtu uliyemchukia, huwezi kwenda. Na uliyemchukia anaweza kawa anajua unapitia kwenye shida, ana uwezo wa kusaidia na asikusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kesho iliyo njema haitengenezwi kwa chuki, Na ndio maana ukiona mtu ana vichukichuki, mnaangalia mshushe mgawani, hafai hata kuwa rafiki yako. Bila kueleza kweli, hafai, achana naye.
Mkataa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo mahali pengine anasema wakati mwingine msile nao, achana nao.
Amen.
Na ndio maana ukiona mtu ana hali ya chuki chuki anasema mimi nakwenda, mwache aende, mwambie kafie mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie nenda, usimbembeleze kwa sababu atakuchelewesha. Usifikiri mapya uanze kumfikiria yeye, usiwaze mapya uanze kumwazia yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya yanatokea hata kwenye huduma. Shetani anapotaka kuwadumaza watu, anamng'oa mtu mmoja aliyekuwa anaonekana kama wa thamani. Akishamng'oa wale watu wanaanza kumwazia yeye, hawawazi namna ya kumbomoa shetani, hawawazi namna ya kusonga mbele. Ukiona mtu anasema anaenda, mwambie Bwana, kwa kuwa amesema anaenda, ninajua muda wake umeisha, ninajifarakanisha naye, ninajitenganisha naye. Bwana aniunganisha na watu wapya uliowakusudia kunikutanisha nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine tafuta na andiko jibandike, mwambie Bwana, ulipokuwa unamuondoa Sauli ulikuwa umemwandaa Daudi. Ninajua kuna mtu aliye zaidi yake uliyemwandaa. Ninajua kuna mtu uliyemwandaa zaidi yake aliye mwema kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anamuondoa Sauli akasema, nimejipatia aliye mwema kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asije akakutisha mtu na kuacha ukaanza kulia, mwambie Bwana nakushukuru kwa umefanya haya yatokee, umefanya haya yatimie, ili unipe ukurasa mpya, ili unionyeshe njia mpya, ili unionyeshe marafiki wapya. Inawezekana alikuwa ukuta kwako, inawezekana alikuwa giza kwako. Yesu asifiwe. Haleluya. Waza mema katikati ya mabaya, waza mema katikati ya wanaokuchukia, waza mema katikati ya wanaofikiri wanakukomoa. Karapasa kanisa, tutakao tunawaza mema katikati ya wanaotuwazia mabaya, wao baya wao utakuwa unakufa. Mwambie tutakutana mkiwa na mashida, tutakutana maana mtanikumbuka, kwa sababu ubaya ukumbukwe, ila wema unakumbukwa. Acha wakuchukie watendea mema, acha wakuseme vibaya watendea mema. Ubaya wao utasahaulika, na wema wa Bwana utakuwa juu yako, na wema wa Bwana utakuwa juu yako. Neema hiyo iwe kwako siku zote, neema hiyo iwe yako siku zote, neema hiyo iwe yako siku zote. Majira haya kuna watu utawasahau kwa sababu ya fikra zao mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hautakuwa unawaza ubaya wao, wewe utakuwa unawaza mema. Wakati wanayatafuta mema watagundua yapo kwako. Wakati wanawaza mema watajua ndio unaishi. Kanisa, hatuishi ndani ya ubaya, tunaishi ndani ya wema, tunaishi ndani ya wema. Ndio maana katikati ya adui zetu tutatenda mema, katikati wanatunenea mabaya tutanena mema, katikati wanatuwazia mabaya tutawaza mema, tutawaza mema, tutawaza mema. Bwana kupatia siku mpya, Bwana kupatia majira mapya, Bwana kupatia ufahamu mpya, Bwana kupatia uelewa mpya. Majira haya.
Yes.
Sikiliza. Wakati Daniel wanawaza kumuua, wanawaza kumwangamiza, yeye aliwaza mema kwa ajili ya Bwana. Wakati wao wanawaza mambo yatakayomuua Danieli, yeye aliwaza mambo mema kwa ajili ya Bwana. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana analifanya kanisa lake, hivyo ndivyo ambavyo Bwana anakufanya. Awesekarapa, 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 yapasakate. Hakikisha unasimama sawasawa. Iko neema ya Bwana katika wema, iko neema ya Bwana katika uaminifu. Kanisa, tenda vema, usiunganike na ubaya wao, usiunganike na mawazo yao, usiunganike na matendo yao. Bali hapa sasa ni uwezo wa Bwana kukunyanyua, maana hautaishi katika uovu wao, maana hautaishi katika makosa yao, maana hautaishi katika laana yao, maana hautaishi katika mawazo yao. Awise hapa, awise hapa, awise hapa. Kabisa, acha kutafakari wabaya, Ndio ushindi wako, ndio ushindi wako, ndio ushindi wako.
Ndio Bwana.
Danieli hakuwashinda manaibu na mawaziri kwa sababu yeye ni Myahudi, kwa sababu alikuwa mwaminifu, kwa sababu wema ulikuwa ndani yake, ule wema uliokuwa ndani yake uliushinda ubaya. Maandiko anasema ushinde ubaya kwa wema. Ayasala kataa, hata kama unajua na kuwazia mabaya, usishughulike na ubaya, shughulika na maisha yako. Maisha yako ni wema, uwepo wako ni wema, uwepo wako ni wema. Asema sio, asema sio, asema sio. Uwepo letu leo, ninachotaka ujue ni wema wa Bwana. Ikiwa ni wema wa Bwana, hakuangalia ubaya tuliyotenda, hakuangalia makosa tuliyotenda, hakuangalia mawazo mabaya tuliyowaza, ila wema wake unatutunza sasa, unatulinda sasa, unatuheshimisha sasa, unatuheshimisha sasa. Yasekerebasa. Hivyo ndivyo ulivyo. Hii ni neema ya juu. Hii ni neema ya juu. Hii ni neema. Wasema yani Mungu anatuwazia kutupatia tumaini siku zile za mwisho. Hata kama ubaya una mwisho, uko wema usio na mwisho. Hata kama chuki na mwisho, yako mema usio na mwisho. Acha mwisho waliokuchukia, acha mwisho waliokuchukia, acha mwisho waliokutendea ufike. Maana ni wakati wa wema kutawala, maana ni wakati wa wema kuinuliwa. Oh, shaka kanisa, wewe ni wema, wewe ni wema, wewe ni wema, wewe ni wema. Bwana ameumba jambo jipya. Bwana ameumba jambo jipya. Bwana ameumba.
Yes.
Oh, manaibu na mawaziri hawakuwa na nguvu juu ya Danieli. Hivyo ndivyo waovu hawatakuwa na nguvu kwako. Hivyo ndivyo waovu hawatakushinda wewe, hawatashindana na wewe, hawatashindana na wewe. Maana wema unatawala, maana wema unatawala, maana wema unatawala, maana wema unatawala, maana wema unatawala. Wema wa Kristo ndani yako, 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 uaminifu wa Kristo ndani yako, uaminifu wa Kristo ndani yako. Kwa jina la Yesu. Wewe si mtu wa kushindwa, wewe si mtu wa kulia.
Ndio Bwana.
2025 walio waliokuwazia mabaya, walio waliokutolea sadaka, walio waliotoa sadaka, walio waliotoa sadaka, walio waliotoa sadaka, Bwana wapate ubaya wao lazima wavune, wao lazima wavune. Mabaya yatakupata, mabaya yatakupata, mabaya yatakupata, hayataonekana nyumbani mwako, hayataonekana nyumbani yako, hayataonekana kwa watoto wako, hayataonekana nyumbani mwako. Pokea neema, pokea uwezo, pokea akili, pokea ufahamu, pokea ufahamu, pokea maarifa, pokea maarifa, pokea mawazo kwa jina la Yesu.
Yes.
Hicho ndicho ambacho Bwana alitengeneza kanisa. Mungu alitengeneza kanisa ili lifanane na watu waovu. Danieli ya kufanana na waovu waliowaza mabaya, waliowaza mabaya.
Yes. Yes. Yes.
Kwenye lile tundu la simba walikufa wao, hakufa Danieli.
Yes.
Kwenye uchawi watakufa wao, Kwenye mabaya wataibika wao, Hautaibika wewe, hautaibika wewe.
Watakufa wao. Wataibika wao. Yes.
Laana zao zitaharibu maisha yao, laana zao zitaharibu maisha yao, laana zao zitaharibu maisha yao, hazitaharibu maisha Hazitaharibu ndoa yako, hazitaharibu familia yako. Neema hiyo iwe juu yako, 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 neema hiyo iwe juu yako. Yeye aliyekuita asimame juu yako, asimame na wewe, atembee na wewe, akaishi na wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Ndivyo ambavyo kanisa Mungu atutengeneze ili tufikiri kama anavyotufikiria ili tuwaze kama ambavyo anatuwazia Bwana.
Ndio Bwana. Ikasakata. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Mwana wa Mungu kuanzia leo, usiwaze tena kwa ubaya waliokutendea, waza kwa wema unaokutana nao, waza kwa habari ya maisha mapya utakayokutana nayo, waza kwa habari ya nafasi mpya utakayokutana nayo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Maana Mungu aliyekuita, Mungu aliyekuita alimfanya Danieli wakati wanamuwazia kufa, hakuwaza juu ya adui wanaowazia kuua, aliwaza juu ya Mungu, aliwaza juu ya wema wa Bwana, aliwaza namna ya kusogea mbele za Bwana.
Yes. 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 Yes.
Hivyo ndivyo ulivyo wewe, hivyo ndivyo utakavyokuwa, hivyo ndivyo utakavyokuwa, hivyo ndivyo ulivyo, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Hautaishi sasa na mawazo yao, hautaishi sasa na mipango mibaya, utaishi sasa na mipango mema, utaishi sasa na mawazo mema kwa jina la Yesu. Kanisa, Mungu amekuinua wewe sio wa kawaida, na ndio maana ndani yako haweki chuki katika ubaya, anaweka wema katika ubaya.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haweki chuki katika ubaya, anaweka upendo katika hao wanaokutendea haya, ili makusudi uwe yeye.
Yes. Amen. Amen.
Maandiko yanasema maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee.
Oh yes. Oh yes.
Na Yesu anasema sikuja kwa ajili ya watu wema, bali wabaya, ili wapate kutubu.
Oh yes. Ndio. Yes. Yes.
Neema ya Mungu inatupeleka karibu na waovu.
Yes.
Neema ya Mungu inatupeleka karibu na waovu.
Oh yes.
Nisikilize, furaha ya fundi magari ni magari mabovu.
Yes. Yes.
Furaha ya fundi magari ni magari mabovu.
Amen.
Furaha ya fundi pikipiki ni pikipiki mbovu.
Amen.
Ili makusudi azitengeneze, ili makusudi aonyeshe ufundi wake.
Amen. Oh yes.
Ufundi wa Mungu wako upo kwa watu waovu. Nguvu ya Mungu wako inaonekana unapokutana na waovu.
Oh yes.
Nguvu ya Mungu wako na heshima yako haipatikani katika wema, inapatikana kwa watu wabaya.
Oh yes.
Hao ndio walio na heshima yako, hao ndio wanao utukufu wako, hao ndio walio na nafasi yako. Bwana kurejeshea nafasi yako, Bwana kurejeshea nafasi yako, Bwana kurejeshea nafasi yako, Bwana kurejeshea nafasi yako kwa jina la Yesu. Uaminifu ni nguvu inayokurejeshea nafasi yako.
Yes. Amen.
Haubaki yule wa jana, haubaki yule wa juzi,
Amina. Amina.
hautatabiriwa na mtu yeyote namna watakavyokufanya.
Amen. Amen.
Wanachosema watakufanyia kitawapata wao, wanachosema watakutendea kitatokea kwao, wanachosema watakufanyia kitatokea kwao.
Yes. Yes. Yes.
Na ndio maana waliokusudia kumuua Danieli walikufa wao na wale simba.
Yes. Amen.
Ndivyo ambavyo adui zako watakufa na ndivyo ambavyo adui zako watapotea na uchawi wao, ndivyo ambavyo adui zako wataangamia na uganga wao, ndivyo ambavyo adui zako watatoka kwao watapotea kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes.
Kuna Isaya 49 anasema wachawi watakula nyama zao, watakunywa damu zao.
Yes. Yes.
Wewe hautaliwa na muovu, wala damu yako haitaisha, wala damu yako haitaisha.
Amen. Amen. Amen.
Zitaisha damu zao, watakula nyama zao, hawatakula nyama ya mwanao, hawatakula nyama ya mwanao.
Amen. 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 Amen.
Maana wema wa Bwana unapatikana kwako.
Amen. Oh yes.
Maana wema wa Bwana unaunganika na familia yako.
Oh yes. Oh yes.
Maana wema wa Bwana umeunganika na ndoa yako.
Oh yes. Yes.
Maana wema wa Bwana umeunganika na ofisi yako.
Amen. Amen.
Umeunganika na ofisi yako.
Amen.
Umeunganika na ofisi yako.
Amen.
Umeunganika na ofisi yako.
Amen.
Wanaotarajia kuiua ofisi yako, ofisi zao zinakufa.
Oh yes. Oh yes.
Kabla ya kwako haijafa, ofisi zao zinakufa.
Amen. Amina.
Kabla ofisi yako haijafa, ofisi zao zinakufa.
Amen. Amen.
Kabla hujapotea wewe, wamepotea wao.
Amen. Amen.
Kabla hujapotea wewe, wanapotea wao.
Amen.
Kabla hujafiwa wewe, wamefiwa wao.
Amen.
Wamefiwa wao.
Amen.
Wamefiwa wao.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Pigie Bwana makofi.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Kazi yetu kanisa si kutembea katika fikra mbaya wanazotufikiria.
Amen. Yes.
Kazi yetu kanisa ni kutembea katika fikra njema katikati ya fikra mbaya.
Ndio. Yes.
Usiwaze hata kama mtu amekutukana, muwazie mema, mnenee mema, haijalishi amekutukana, ili uwe na asili ya Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Usichukizwe na ubaya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubaya usikutenge na mtu.
Yes.
Lazima ubaya ukuweke karibu nao.
Amen.
Nisikilize, Yesu alikuwa karibu nasi kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Alitusogelea karibu kwa sababu ya dhambi. Alitusogelea karibu kwa sababu ya mabaya. Ninazungumza kwa habari ya asili ya Mungu.
Yes.
Kwa sababu huwezi kuwa na asili ya Mungu kama unajitenga na watu waliokuchukia.
Amen.
Kama unajitenga na watu waliokusemea vibaya. Kama unajitenga na watu waliokukasirikia.
Oh yes.
Kama unajitenga na watu waliokutangaza vibaya. Acha wakutangaze vibaya. Wakati wanakutangaza vibaya wataona uko karibu nao.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ubaya hukuweki mbali na watu wako.
Amen.
Ubaya unakusogeza karibu na watu wako.
Amen.
Na ndio maana ubaya ulimleta Mungu kwenye maisha yetu.
Amen.
Ubaya ulimleta Mungu kwenye maisha yetu.
Amen.
Hivyo ndivyo utakavyokuwa.
Amen.
Hivyo ndivyo utakavyokuwa.
I receive.
Hivyo ndivyo ulivyo.
I receive.
Hivyo ndivyo ulivyo. Hivyo ndivyo ulivyo kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea. Amen.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Yes.
Na ndio maana lazima dunia ikushangae.
Mm.
Yeah, nisikilize. Wakati Yesu amepigwa na mawe Yerusalemu, alipoambia wanafunzi twende, Petro akamwambia juzi wametukung'uta kwa mawe na leo tunaenda.
Mm.
Yesu akamwambia twende.
Mm. Mm.
Waliompiga kwa mawe ndio waliowasogelea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie nani anakusema vibaya.
Amina.
Usiangalie nani anakutangaza vibaya.
Amina.
Kaa karibu naye.
Yes.
Mpatie nafasi.
Amen.
Usijitenge naye.
Yes.
Kwa sababu asili ya Mungu itakupatia kushinda.
Amen.
Asili ya Mungu itakusogeza karibu naye.
Amen.
Asili ya Mungu itamuokoa.
Oh yes.
Asili ya Mungu itamlinda.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu hakuwachukia ndugu zake.
Yes.
Hata kama walimuuza, hata kama walimsemea vibaya, hata kama waliharibu nafasi yake kwa baba yake, hata kama walimtenga na baba yake, hakuwachukia.
Yes. Yeah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata walipoenda Misri aliwapa chakula.
Oh yes.
Hakuwaza vibaya kuwamalisha, hakuwaza vibaya kuwakomoa.
Amen. Oh yes.
Oh.
Mm.
Oh.
Mm.
Mungu amekuleta si kwa ajili ya kukufanya kuwa wa kawaida.
Yes.
Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida.
Oh. Yes.
Ubaya utakuogopa wewe. Ubaya utakukimbia wewe.
Oh. Oh yes.
Ubaya utakuogopa wewe.
Oh.
Hautaogopa ubaya, bali ubaya utakuogopa wewe.
Amen. Amen.
Bali ubaya utakuogopa wewe.
Amen.
Bali ubaya utakuogopa wewe.
Amen.
Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Neema hii iwe kwako kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Neema hii iwe yako kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Yesu alikabiliana na wanaompiga kwa mawe. Hakurudi nyuma kwa sababu ya mawe yao. Hakurudi nyuma kwa sababu ya uovu wao. Alisonga mbele, waliko ndiko alikoenda. Waliko ndiko alikoenda. Maandiko yanasema alishuka mpaka pande za chini, akamfuata shetani, akanyang'anya ufunguo, akachukua mateka. Aliko shetani ndiko Yesu alikoenda. Uliko ubaya ndiko utakakoenda. Uliko ubaya ndiko utakakoenda, kwa ajili ya kuleta nuru.
Yes.
Iliko giza ndiko inakopelekwa taa.
Oh yes.
Iliko giza ndiko inakopelekwa taa.
Oh yes.
Hivyo ulivyo.
Mm.
Iliko giza ndiko inakopelekwa taa. Taa haipelekwi mahali ambapo pana nuru. Taa inapelekwa mahali ambapo hapana nuru. Hivyo ndivyo anavyotufanya. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Uwe nuru ya ulimwengu. Uwe nuru ya mataifa. Uwe nuru ya mataifa. Uwe nuru ya mataifa. Uwe nuru ya mataifa. Ninasema uwe nuru ya mataifa. Ninasema ugeuzwe. Uwe nuru ya mataifa. Uwe nuru ya mataifa. Uwe nuru ya watu waovu. Uwe nuru ya wasiofaa. Uwe nuru kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nuru haipelekwi mahali ambapo pana nuru, inapelekwa mahali ambapo pana giza. Yesu alikuja kama nuru ya ulimwengu.
Yes.
Na ndio maana alikuja mahali ambapo pana waovu. Anakuja mahali ambapo pana watu wasiofaa. Rafiki zako ni wale ambao hawafai. Rafiki zako ni wale wanaokuchukia. Rafiki zako ni wale wanaokunenea vibaya. Rafiki zako ni wale wanaokuwazia Vibaya, acha waendelee kukuwazia vibaya. Hivyo ndivyo wanavyokuinua, hivyo ndivyo wanavyokupandisha, hivyo ndivyo wanavyokuweka mahali pa juu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea kupandishwa juu kwa jina la Yesu. Pokea neema kuinuliwa kwa jina la Yesu. Shika sadaka.